Yes, hatimaye tena nikiwa safi, nikiwa bomba zaidi, nimekuletea mwongozo wa picha moja safi zaidi. Hii hapa ni kutoka kwa jina ya King Monarch. Wewe kwa 0686414059 utaipata popote pale ndani na nje ya Tanzania. Hapa tuko na muunganiko wa ndugu watatu ambao kiukweli wote walikuwa wanatokea katika bloodline ya ufalme, yaani mkale ambaye anafahamika kwa jina Leo, Lilim na Ligon, na kiongozi kwa sasa alikuwa ni Leo. Na sasa bwana mkubwa ambaye anafahamika kwa jina Lilim aligundua kwa sasa blaza wake ni kama hajatambua juu ya nguvu ambayo amepatiwa kupitia filimbi, hivyo alihitaji kumwangamiza mazima. Na sasa shida ni kwamba blaza wake tayari alikuwa na chali wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Ligon, na yeye aliweza kushuhudia juu ya kile ambacho kimetokea kwa maisha ya babake, hivyo aliweka katika moyo wake zaidi na kawaida ya kwamba ipo siku atakuja kurekebisha kile ambacho kimetokea. Hii hapa ni kutoka jina la King Monarch, lakini ya mkali ambaye anafahamika kwa jina la Lee Min Ho, wasema best actor in Seoul pale Korea inamtambua zaidi. Hebu naomba niguse kidogo kwa episode ili nikupatie mwongozo wa ichuma namna ambavyo hadithi yake inakwenda kizazi zaidi. Wasema story anazungumzia juu ya muunganiko wa Kingdom tatu. Na sasa kipindi cha Sunem, mfalme kutoka Syria aliweza kumpatia zawadi kaka mkubwa ambaye anafahamika kwa jina Leo. Lakini pia ilikuwa ni zawadi ya filimbi ambayo inatoka katika ufalme wa pembezoni ya bahari. Lakini filimbi hiyo iliweza kuzuia majanga na vitu mbalimbali. Pamoja nayo pia kuna mtu ambaye ndo anatupatia story sasa. Inasemekana amezaliwa mwaka 1951, lakini hadi sasa ni kama hajazeeka, na inasemekana ana miaka zaidi ya 70. Ni kizaazaa zaidi. Hii hapa kutokea kitengo pale DC Production, yani ya mkali Lee Min Ho, na kwa jina ya King Monarch. Sasa mwanaume anatoa mwongozo tu wa namna ya kizaazaa ambacho alikifanya mpaka leo yuko katika hali hapa ya kuweza kuhojiwa kwa kile ambacho inaonekana aliweza kufanya mauaji. Anasema nyie hamjatambua kwamba tayari kuna dunia zaidi ya mbili, na hizo dunia zaidi ya mbili zinaenda kwenye muda tofauti zaidi. Kwa sababu nimekuja mimi, lakini yupo ambaye atafuata baada yangu, na yeye atakuja kama mimi tu katika hii hapa dunia yenu. Na sasa ndo alikuwa mkali Lee Min Ho. Basi tunarudi Korea ya mwaka 1994. Hapa ni mwanaume namna ambavyo alifanyaga unyabumbu. Aletewa taarifa ya kwamba kuna sehemu mfalme yupo amechili, ametulia na tomato. Anasema basi nahitaji kumaliza kila kitu. Basi anaingia katika palace kwa ajili ya kudai, anasema anamaliza kila kitu. Anahitaji kummaliza kaka mkubwa na kuweza kuchukua filimbi ambayo inasemekana na nguvu na maajabu makubwa zaidi. Basi alifika na kufanya uhaini wa kumaliza kila kitu. Lakini sasa kaka mkubwa alishangaa sana. Anasema imekuwaje kaka unanifanyia vitu kama hivi? Anasema mimi sifanyi kwa sababu yako, kwa sababu ameshindwa kufuata mwongozo wa nini ambacho kimejificha katika filimbi yenye nguvu, na hiyo ndo kitu pekee ambayo mimi nimefuata kwako. Anasema mbingu zitakuadhibu kaka. Sijawahi kujua juu hicho ambacho nakizungumzia, ila nachohitaji ni kupata nguvu ya kuweza control kila kitu. Aliweza kumua mfalme ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Leo. Na sasa kumbuka mkale anafahamika kwa jina la Lilim. Lakini baada ya kufanya mauaji, mtoto wa mkale ambaye anafahamika kwa jina la Leo, Yanze King, anaitwa Legon, aliweza kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa babake. Hivyo aliweka katika akili yake tu ya juu ya uasi ambao amefanya mtu huyo, akiamini ipo siku atakuja kumaliza maswala ambayo alianzisha mtu huyo. Alikuwa sasa bwana mdogo alikuwa mdogo zaidi, na watu pia walihitaji kumwangamiza hata yeye. Lakini sasa kuna kicheche anakuja Tara bintibu kuja kutoa msaada mtu huyo, hatupati kuiona sura yake, lakini ndio mtu ambaye amekuja kutoa msaada kwa ajili ya bwana mdogo. Hako ni kamwongozo tu kai hapa picha bomba zaidi ambayo kutoka jina la King Monarch. Hii itakuwa inatoka kama bonus tu, kwa hiyo itakuwa inakuwa ndefu zaidi, ni vipande vichache tu. Basi tutazidi kusonga taratibu. Na hii sasa njoo WhatsApp pale upate picha kwa 0686414059 kama una haraka zaidi. Lakini kama uko taratibu na sisi, endelea kufuata ka story taratibu tu, katakuwa kanajongea. Lakini sasa kumbuka tuko na picha nyingi sana. Tuko na Master of the Mask, tuko na Love Song of Illusion, lakini pia tuko na jabali lingine ambalo linakwenda kwa jina la wanasema King of Gambe, au sio? Man Bike, kama kawa kama dawa kama kawaida, sio? Hiyo go leze chao kamsamida.